Uchebe uko poa?
Mimi nikwambie kama unavyoniona.
Kama ndani ya uzi mpya.
Kama unavyoniona leo Leo ndani ya uzi mpya, siku ambayo maalum kabisa. Unajua tarehe 9 mwezi wa 8 duniani ni siku gani? Ni siku ya watu wenye furaha duniani. Tarehe 9 mwezi wa 8 ni siku ya watu wenye furaha duniani.
Hii mbona mpya hii?
Sio mpya hiyo. Wananchi sisi hatuna huzuni hata siku moja.
Kila siku ni furaha.
Sisi kwetu kila siku ni furaha.
Furaha inasababishwa na nini?
Sherehe, sherehe, sherehe. Click Master anajua mwanangu. Umenielewa? Of course, kwa sababu sisi tunafanya vizuri, ndio klabu pekee duniani inaweza ikasababisha watu waliopo kwenye majonzi wakaja kwenye furaha. Unajua Tanzania tukizungumza tuna wakati mgumu wa uchumi, lakini kwa kuwa tunaipenda Yanga, maisha hayo tunaachana nayo, tunaanza kuishi maisha ya furaha kama kila siku ninacho.
Kama
Kama kila siku ninacho. Sitakaa mimi nikaukiwe furaha ndani ya Yanga.
Ni siku yenu leo, ni siku ya kujidai, ni siku ya kufurahia, ni siku ya sherehe kwenu. Ni kitu gani wakitegemea zaidi katika siku ya leo?
Kwanza leo ni siku pekee ambayo tunaenda kuona rasmi kikosi cha wananchi, kikosi cha maangamizi, kikosi cha vita, kikosi ambacho kimebeba silaha zote kwa ajili ya msimu wa 2027, 26, 27. Matumaini ya mwakani tena kinaenda kuonekana leo. Leo ndo tunatambulisha rasmi. Wewe unamjua Kagwanda? Unamjua Zakwani? Unamjua Toure? Unamjua Shalulile? Sasa ndo leo siku special. Vyombo unaenda kuviona.
Watu wanasema Shalulile mzee.
Ngoja niwaambie jambo moja. Ukisema Shalulile mzee, Messi amecheza kombe la dunia fainali, umenielewa, kombe la dunia na Hispania. Amekuwa na miaka 39. Shalulile 32, si mtoto mdogo huyo wa juzi.
Shalulile
Ni mtoto mdogo wa juzi huyo. Taichwa miaka mingapi na Messi?
Miaka 7.
Haya, Chama na miaka 39 amefika kombe la dunia. Amecheza fainali yote ya shirikisho CAF. Kacheza fainali ya klabu bingwa yote CAF. Haya, Chama amewaofa nini? Huyu mwenzie fainali ana kombe yule. Shalulile. Sasa unasemaje amezeeka? Umezeeka wewe ambaye una mafanikio, wewe ndio umezeeka. Kama umepata mafanikio, mwanaume wazeeki. Umenielewa? Mwanaume anafubaa, akipata pesa anang'aa.
Rudi ujanani.
Umenielewa?
Kwa hiyo Shalulile kaja kwenye pesa akarudi ujanani.
Tena kijana kabisa. Kijana kabisa, ukimweka mwenye umri wa miaka 17 na Shalulile same same, Doto na Kulwa. Doto na Kulwa.
Wao wana Dumbi hapo.
Ana baba. Mwisho wa siku ngoja kwanza. Usije ukatafuta lawama huko. Brother, nishawaambia kwenye ligi ya Mali. Yaani ukizungumzia Mali, ukizungumzia Kuna Diarra na Kamara ambaye anacheza RS Berkane basi.
Mali.
Nitajie mwingine mchezaji mkubwa.
Dieng yule alikuwa Al Ahly.
Alifanya nini?
Yupo Valencia sasa hivi Hispania.
Alifanya nini? Ngoja, alifanya nini?
Una mashaka na Dieng?
Na mashaka naye. Bado hafikii uwezo.
Una mashaka na Dumbi wa Simba?
Ngoja kwanza. Kamara bro ni kiungo. Kamara ni kiungo. Au unamsahau hapa? Kamara ni kiungo. Tunaye golikipa huyu hapa. Umenielewa? Diarra mwenyewe full stop, hahitaji kufanyiwa promo. Au wengine wanaonekana wapi?
Kwa aina ya usajili ambao mmeufanya Young Africans, unaona unaenda kuwa msimu wa aina gani ndani ya timu yenu?
Mimi nataka niseme jambo moja. Kwa aina ya usajili ambao tumeufanya, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, kama kuna timu itatoa sare na Yanga, kama kuna timu itatoa sare na Yanga, siku hiyo mimi nanyoa ndevu zangu.
Unasema?
Kama kuna timu yeyote itatoa sare na Yanga, siku hiyo hiyo mimi naenda kunyoa ndevu zangu. Sitaitwa tena Uchebe Yanga.
Mambo kwa ushahidi ujue.
Weka. Iweke hapa. Haipo timu ambayo itatoa sare na Yanga. Sio kumfunga Yanga. Kutoa sare na Yanga. Blaza.
Kwa ligi au kote?
Kwa ligi, kwanza kwa ligi hapa nyumbani hamna.
Tarehe 12 una mtani.
Mtani gani?
Simba.
Yupi?
Simba Sports.
Ambaye jana watu wala dengu wameharibu shughuli. Wewe unasema na wewe vipi bwana?
Wanasema walikuwa wana testi tu mitambo jana.
Mitambo kufanya kosa si kosa, kurudia kosa Kufanya kosa si kosa, kurudia kosa.
ni kosa.
Tumeona Kagame Cup.
Alafu wanasema wameficha mbinu kuelekea dabi.
Sikiliza. Siku zote, ngoja kwanza niwaambie.
Mtego.
Ukikaa na watu wa Simba wakianza kukwambia mambo, blaza, yani kama ni watu wanakushauri kwenye uchumi, unasema mbona kesho mimi bilionea? Twende kwenye vitendo.
Tajiri wao kasema kama wanataka usajili, hela zipo benki, muda wote wanashusha chuma.
Brother, mimi naomba niweke wazi. Umenielewa? Mtoto wa Hamisa Mobetto amezaa na Diamond, sio? Hela yake iko wapi?
Benki.
Kila mtu hela yake iko benki, shida matumizi.
Una mashaka na tajiri wao?
Kwanza waambie hivi, mimi nawaambieni kama mnahofia mnakwaga msemi ukweli, mwambieni hivi, ni nani huwa anamwandikia hotuba nani huyo mwekezaji wenu? Hotuba kwanza, changamoto inaanzia hapo. Nani anamwandikia hotuba yule mwekezaji? Nani anamwandikia hotuba? Blaza, wewe unaandikiwaje hotuba mbovu kama ile? Alafu nakuja kwa mamilioni ya watu nakuja kusema point kama zile. Kwanza naanza na ndoto yangu. Nani sio kwa pale palikuwa na kitanda? Anaota pale sasa hivi. Unaanzaje na ndoto zako hapo? Wana Simba walikuja kushuhudia ndoto za mwekezaji. Vitu kwa vitendo bro. Ukitaka si tuamini wewe umekuwa, weka vitendo, acha maneno. Umenielewa? Swala la benki, nani shabiki ambaye alikuja jana hapo hela yake iko benki? Nani? Leo hii mfanyabiashara mdogo yote hela yake iko benki.
Kwa hiyo Chebe na wewe hela yako ipo benki.
Hela yangu iko benki. Umenielewa? Shida matumizi baba. Wewe unaitumiaje pesa yako? Hata mlevi hela yake iko benki.
Ila matumizi
ndio tunatofautiana sasa. Umenielewa? Acha speech kama zile. Top, unajiita top mwekezaji. Unakuja na speech kama ile. Yaani wanapigwa tena wale washikaji. Hata akili kukua haijui. Wadanganyage wao, ila kwa sisi wana Yanga. Wewe ushaona GSM anakuja na speech kama hizo?
Kwani GSM waga anasemaga vipi?
Yanga bingwa.
Yeah?
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Haji na ndoto zake hapa. Sisi alizoota huko vya kwake. Kila mtu ana usingizi wake na ndoto zake. Kama mimi nimeota mangamngamu huko.
Ila wana Yanga mnataka nini?
Ubingwa. Umenielewa?
Hataki stories za pesa ipo benki.
Masuala ya pesa iko benki, sisi havihusiani. Wewe leta mzigo tuone kazi. Tena kitu kimoja. Jamani, eti waandishi jana mlikuwepo pale. Wakati natoa ile speech. Walikuwepo watu wote pale. Viongozi wote walikuwepo pale. Kwanza mwekezaji anakuambia pesa iko tayari na iko wapi? Umenielewa? No matter how, hata iwe bilioni 500, sisi hatupo. Alafu mkurugenzi wake, umenielewa? Yaani mtu anaye operate mipango iende sawa anakuambia tuombe Mungu. Wanapishana na boss.
Nani kasema ombe Mungu?
Ngoja. Jamani, si mlikuwepo pale? Ile speech si ipo? Boss anasema hela iko benki muda wote na saa yote. Umenielewa? Kwa hiyo mchezaji kama anahitaji washushe. Yeye yuko tayari kufanya withdraw ya pesa iende kwa jamaa. Alafu mkurugenzi wa bodi anakuambia tuombe Mungu.
Hela ipo benki.
Tuombe Mungu.
Hela ipo benki.
Tuombe. Tuombe. Maana tayari ameshajua hapa tumedanganywa kupitiliza.
Labda mtandao utakuwa unasumbua
mtandao unasumbua au sio? Kwa hiyo unabishana, maana tayari kila mtu pale alienda kivyake. Hakuna mtu ambaye alienda kwa mpango kusema tukazungumze nini na wadau.
Bwana, katika siku yenu ya leo unategemea kitu gani cha surprise kwa wananchi?
Kwanza niwaambie surprise iliyopo. Unajua tukizungumza Mzize, umenielewa? No. Tukizungumza Starboy Allan Okello namba 10. Sema Starboy Allan Okello namba 10 ndani ya Yanga. Umenielewa? Tunazungumza kila namba lazima ziwe na watu hawa. Kila namba iwe na watu. Naanza pale mbele. Naanza namba 11. Zakuani, umenielewa? Ana msaidizi wake. Tole ana msaidizi wake. Umenielewa? Ambaye ni Shalulile. Ukija namba 7 huku Kagwanda unamkuta na nani? Msaidizi wake. Tukija namba 10 tunamkuta Starboy Allan Okello, msaidizi wake Fei Toto Malashi ya Pemba.
Cha utani basi.
Surprise, umetosheka hujatosheka?
Utani huo unaleta.
Mimi nikimweka utani sawa, kama naamini ni utani.
Huyu Feilasufi.
Baba, sisi hela haiko benki. Hela ipo kwenye akaunti ya mchezaji.
Hela
ipo kwenye akaunti ya mchezaji.
Kwamba leo mnatambulisha
saa ngapi pale? Saa 12:30 utambulisho. Saa 12:30 utambulisho. Na vidole ngapi? 5 na huku 10, sio? Kama Feisal hajatambulishwa leo kama surprise ya Yanga, niko tayari kukatwa kidole changu mojawapo.
Hebu rudia tena watu wakurekodi vizuri.
Nasema hivi, Feisal Salum, Feitoto, Marashi ya Pemba, kama hata kwa surprise ndani ya Yanga leo kwenye utambulisho wetu, kama hata kwa surprise ndani ya mimi niko tayari katika vidole vyangu 10 nibaki na vidole 9 vya mkononi.
kamera.
Hakuna kunionea huruma.
Rudia kwa mara nyingine tena.
Narudia tena kwa mara nyingine, mimi Uchebe Yanga nikiwa na akili zangu timamu. Umenielewa? Feisal Salum, Marashi ya Pemba, Faila Sufuri. Umenielewa? Namba 10, namba 10 kweli. Msaidizi wa Starboy Allan Okello. Kama hatatambulishwa leo kwenye tamasha letu la Wananchi Day, umenielewa? Kama hatatambulishwa leo, niko tayari katika vidole vyangu 10 vya mkononi kikatwe kimoja nibaki navyo vidole 9.
Watakutafuta ujue.
Wacha waje wanitafute, mimi niko hapa.
Failasufi huyu huyu.
Faila Sufuri huyu hapa. Marashi ya Pemba.
Au ndio maana namba 6 mjampa mtu hivi.
Ndio maana niliwaambia tulieni, ina mwenyewe.
Mwenyewe ni nani?
Ni Feisal Salum.
Asipotambulishwa
ni tuko tayari nikatwe kidole changu kimoja cha mkononi.
Unajiamini nini?
Najiamini kwa sababu bosi wetu hana maneno, ana vitendo.
Pesa ipo benki.
Pesa sisi haikai benki, ipo kwenye akaunti ya mchezaji. Hapa tuna maneno, tuna vitendo. Yanga hatuna maneno, tuna vitendo. Sisi tunafanya kwa vitendo. Wao ukitutishia kwa maneno, sisi tunakuja tunakumaliza. Umenielewa? Wao jana kila kitu kimeenda kombo hapo, sio? Walichosifiwa ni mabaruti tu.
Kila kitu kama nini vimeenda kombo?
Wewe hujaona wamefungwa nani? Si wao? Tajiri kaja na maneno, hajaja na mzigo. Pesa iko benki. Bro, alishaahidi Instagram bilioni 20 anatoa, uongo kweli? Za uwanja. Mpaka leo ziko wapi?
Ongeza 30.
Kaongeza 30 jana ziko benki. Nani asiyemiliki akaunti ya benki hapa? Feitoto anataka nani? Maneno ya kwamba hela iko benki. Feitoto hataki hiyo. Feitoto anataka mzigo uingie kwake. Biashara hii ishe, mwende uwanjani. Sisi tumemaliza. Sawa?
Basi tusubirie muda Feisal asipotambulishwa
kidole changu moja hapo tena hiki hapa. Umenielewa? Hiki hapa nibaki na vidole 9.